Dokta, India mbona ni mbali sana, na ukizingatia mimi mjomba wake sijawahi kupanda ndege, mtoto mwenyewe hajawahi kupanda ndege, bado gharama zitakuwa kubwa, akina Kabacholi wanakuwa na gharama kubwa sana. Sasa mimi India naona kama itanishinda. Kwa nini msimtibie tu hapa hapa daktari?
Ya, anaweza akatibiwa hapa hapa na akapona kabisa, lakini anaweza asizalishe mbegu kabisa. Madhara yake kuto kupata mtoto kabisa kwa baadaye.
Sawa, mimi nimekuelewa dokta. Basi sawa, mimi nitaongea naye, nitamwambia mwenyewe taarifa hizi.
Okay, lakini naomba usimwambie mgonjwa habari hizi, utaweza kumpa mshtuko. Sawa anko?
Sawa.
Ya, mimi nawatakia tu maandalizi mema, mumsaidie kijana. Nitakuandikia hapa barua ambayo itawasaidia hata kwa ajili ya kuanza maandalizi mengine.
Sawa, nitashukuru sana. Mjomba, kusema ule ukweli, we uoni wale madaktari wameona kabisa wewe umeumia, na mimi niliona ule mpira umekupiga pabaya, umekula vitengo vyote vitatu ule mpira, sistimu yote imeharibika mjomba, umepiga sausage na nyanya zake mbili, sijui unanielewa mjomba. Kwa hiyo hapo lazima ukatibiwe India kama wao wanavyotaka wao. Wewe ukatibiwe India ndio utapona, na mimi nataka wajukuu mjomba, nataka ukishapona mjomba nipate wajukuu.
Mjomba, mi nadhani madaktari wamekudanganya kwa sababu wanaona tunaenda afu ile hatuwapi hela unawakopa. Mi nadhani ndo hicho, ila kuniambia eti maswala ya mimi sitopona, hicho sikiamini hicho.
Mjomba, wewe ukienda India umepona kabisa. Ah, umepona. Tujitahidi mjomba, tufanye kila aina ya kazi, kila aina ya shughuli, tupate 200, 300, tuchonge chetu kibubu, tunakieka kibubu, tunaweka hela, zikijaa tunapata tiketi na visa, tunaenda India mjomba.
Sawa mjomba, lakini mjomba, kama kweli nitapona, niko tayari kufanya kazi yoyote ile, kujikaza kisabuni, tutashirikiana hadi nihakikishe kweli tunaenda India na ninapona.
Hapo sasa mjomba, hapo ndipo unaponifurahisha, unakubali ombi langu mjomba. Na Waswahili wanasema kufa kufaana. Mjomba, usingepigwa mpira mimi ningepanda ndege lini? Eh? Si ningezeka mpaka kifo changu mimi sijapanda ndege. Mjomba, tupambane. Haya, umepigwa na mpira, nimepata faida mjomba wako. Tunapanda ndege India. Marhaba, jambo.
Sijambo.
Haya.
Nimemletea mgonjwa chakula.
Unasema?
Nimemletea mgonjwa chakula.
Njoo huku. Eh? Umeleta nini?
Nimemletea chakula.
We, chakula gani?
Ndizi tu na juisi nini.
Hebu tuone. We, kuna nyama.
Si unajua tena nyama hizo udambu dambu nini mgonjwa?
Eh, bwana, umepika mwenyewe?
Mm.
Sasa sikiliza. Hapa kuna utaratibu. Hapa ni kama hospitali ama jela. Ukienda jela na chakula, lazima kuna mtu anaitwa anakuja anaonja. Kwa sababu kuna watu wanaikaga sumu kwenye vyakula vya watu wengine. Sijui umeelewa. Kwa hiyo naomba nionje nyama tafadhali.
Lakini mimi ni mke wake, kwa hiyo inakuwa haina haja.
Najua. Mashallah. Mtoto unapika haya. Haya, wewe nenda. Sawa? Kwa sababu mwenzako hawezi kula, kunyanyua mkono tu hivi imekuwa shida. Yaani huyu hawezi kula mpaka alishwe. Wewe nenda, mimi nitamlisha.
Mjomba, sasa wewe unalalaje? Unajua kabisa toka jana mimi sijala.
Ha? Ah. Mjomba, ujala toka jana tu unashindwa kujikaza. Mimi nina wiki.
Mara ya mwisho tumekula wote usiku.
Ah, haya ndio jana. Sawa. Shakumbuka.
Bana we fanya akili yako yote, mimi nile make nasikia njaa mjomba.
Hata mie kwambia kitu kimoja. Tufanye uvumilivu. Tupige formation ya Madrid. Unajua formation ya Madrid? Piga pasi ndefu, yani ukinywa chai ya asubuhi makachori moja inapigwa pasi ndefu mpaka usiku saa 4. Sijui ushanielewa hapo? Mjomba wewe saa 4 leo lazima utakula. Kama jana umekula saa 4 usiku. Leo saa 4 usiku utakula. Kwa aina yoyote vile utakula, mimi ndo nakwambia.
Mbona mdomo wako unamelemeta kama umekula?
Na melemeta wapi bwana? Anamelemeta biharusi.
Na vikontena kabisa hivi hapa ushahidi. Hiki si kikontena mjomba, hiki umekula sasa hivi.
Kwa majirani hapa wana fitina wana jamani. Kunitegeshea kuniwekea hapa kama nimekula mie.
Mjomba wewe umekula, hem nikunuse. Hem mjomba, mbona unanuka chakula?
Hao wamenipaka. Twende ndani tuongelee. Ila mjomba demu wako yule mfupi yule. Sijui nani, sijui Habiba yule, sijui nani anapika yule.
Leo mbona maajabu? Mjomba wako kaniruhusu niingie humu ndani.
Hamna, kakuruhusu kwa sababu anajua hali yangu mi sio nzuri, na inatakiwa wajue huko watu marafiki kama mimi nimeandikiwa kwenda India. Ndio maana kaamua kukuruhusu uingie, ili ukitoka hapa hata ukawaambie waambie hata mashoga zako, ili wajichange change, wakinichangia hata chochote kitu, mi naenda kutibiwa India. Nikipona mpenzi wangu sikusaliti.
Kiukweli toka uliponitumia message sikuweza hata kupata usingizi. Nilikuwa na mawazo sana mpenzi wangu.
Mjomba kaamua kutengeneza kibubu, kasema mle tukipata 100, 500, 200, kuna muda nakuwa najikaza hadi naenda kuokota makopo. Kwa hiyo tukipata chochote kitu tunatumbukiza mle kwenye kibubu.
Mimi na imani Mwenyezi Mungu atatusaidia kwenye hili. Na huu mtihani tutashinda tu. Pia leo sikuja hivi hivi. Kuna kiasi kidogo cha pesa nikipata nikaona nikuletee mpenzi wangu. Nilikuwa naomba tuongezee kwenye.
Ujue siamini eh?
Na tena haitoishia hapo. Nitakuwa kila nikifanya kazi na kuletea kiasi nitakachokipata ili tuweze kutimiza lengo letu.
Hapa nilikuwa na mpango wa kwenda kanisani nikaandike maombi 12. Ombi la kwanza, mpenzi wangu anivumilie. Ombi la pili, nipate pesa nipone. Ombi la tatu sasa hilo kwako wewe mpenzi wangu, ombi la tatu hilo tupate gari na watoto.
Wala usijali mpenzi wangu, mimi naamini utapona na kila kitu kitakuwa sawa. Ila nikombe kitu kimoja.
Niombe.
Mimi naomba niangalie kidogo tuone kitu.
Hapo ndo ulipoharibu sasa hapo. Maki mimi najijua, ukichungulia tu papo umeme huo.
Anko, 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 anko. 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 Anko unalala kama umeshiba.
Mjomba bana, unanishtua. Mimi nimelala nimekusubiri hata urudi tu, nasikia njaa.
Anko, mimi sija kukimbia. Anko, mihangaiko huko nimeenda kupambana kutafuta hela, kutafuta chochote kitu anko, ila mambo hayajafanikiwa.
Pia umekuja na msosi hata viazi.
Yaani wewe unawaza chips saa hizi? Haya, kuna habari gani hapo?
Hamna taarifa mpya mjomba. Sema alikuja mpenzi wangu yule Shu.
Yule mfupi? Ah, yule anapika yule.
Mjomba, wewe umejuaje huyo anapika au umetoka kula?
Yule kuna siku kaniambia shikamoo mjomba. Nikamwambia marahaba, akaniambia mjomba, naomba niwe nakuja pale kwenu nikupikie we na Khalist. Mimi najua kupika. Nikasema kama anajitambulisha hivi basi huyu masuala ya jikoni mtaalamu.
Nikajiuliza nikasema mjomba leo kama kundisha matango pori. Sema mjomba leo kanifurahisha.
Mpenzi wangu kaniletea zawadi. Ili tutimize lile jambo letu. Kwa hiyo jitahidi mjomba, iweke humo kwenye kibubu na mwekaga kabisa.
Shilingi ngapi mjomba?
Wewe weka tu kwenye kibubu.
Mjomba, hela shilingi ngapi hizi?
Mjomba hata sijaangalia. Make ungekuwa ushanielekeza kibubu unapoweka ningekuwa nishaziweka kabisa.
Mjomba, haya mambo ya hela yanahitaji siri, yanahitaji uaminifu haya mjomba. Sema nini? Huyo huyo mpenzi wako alokuletea hizi hela hizi, mwambie awambie na watu wengine, kama una marafiki zako tena wengine wakuleta hela. Hela zinabidi zichangwe hivyo hivyo, 10, 20, ngapi ngapi, ili ziwe nyingi mjomba. Tukienda India zipatikane tiketi, zipatikane visa, tupate hela ya loji na hela ya kufanya starehe. Hata baada ya kupona tunaenda kwenye misongi ile.
Nashukuru hata kuumia. Nataka tu nikamuonesha Sharukani nipige naye picha.
Sasa unamzungumzia Sharukani mbele yangu. Sharukani akiniona mimi Sharukani mimi mwanangu, tena mwanangu sio kwa kubahatisha. Sharukani mimi mwanangu kabisa, yani mshikaji wangu mimi mtaani kwao ndo nilikuwa kinyozi wao toka wadogo wale.
Mjomba hapo umenipiga. Kwa mjomba, si tulikuwa tuna nani tumekulia kaduda wote.
Mjomba, kumbe wewe mgumu sana kuelewa. Sasa mimi nakwambiaje mjomba wangu? Mimi India nimekaa. Na ndio maana mpaka sasa hivi nikiwa nakula unaona kabisa sikosi pilipili. Alafu pilipili zimenizoea kiasi kwamba ulimi wangu sasa hivi hausikii ule ukali wa pilipili. Nikitaka kujua pilipili kali au sio kali, na test ya jichoni.
Za kichwa hizi.
Mjomba, hii India umeenda. Mjomba wewe unatibiwa na unapona eh. Labda sio mimi mjomba wangu, nakusimamia mimi bega kwa bega. Basi baadaye.
Hii? Sasa mjomba unaenda wapi sasa? Mimi nikajua unaweka hapa hapa kwenye kibubu na mimi naona.
Kibubu sio kwamba kiko hapa. Kiko sehemu salama kibubu. Alafu hizi hela kabla hujaingiza kwenye kibubu, unatakiwa uzikopi namba, unazinoti. Una noti namba za hela, una scan, ukisha scan unaziingiza kwenye kibubu, mjomba, hela zikitimia India.
Mjomba, sikiliza mjomba.
King'ang'anizi mimi aswe kivyovyote nimeridhia, ukiniacha nitajiua. Kwani wa mimi nanenepa nanenepa, nikisema nikuache wewe, huo ni uongo. Unanipa unanipa mapenzi unayonipa wewe sio ya bongo. Nitakupenda daily, nitakulinda daily. Baby, love you so much. Wako mie roboti na vyenye nitakuchunga, vyenye